Hapa ni mkoani Geita. Nimefika, nimekutana na usafiri wa daladala, usafiri wa baiskeli. Watu wengi hupenda kuutumia na wengine wakitoa sababu mbalimbali. Pengine hawa waendeshaji wa daladala hizi wana yapi ya kusema, zipi faida wanazozipata kupitia biashara hii? Mimi ni Rashid Mlawa na hii ni News Update Media.
Kwa jina naitwa Emmanuel Joseph, tokea sehemu ya Kakola. Nimekuja huku kama kwenye ratiba ya kutafuta hela, kama kuondoa umaskini, ila sio kwamba eti kwamba kuongeza nani kuondoa umaskini, kupunguza tu. Ina maana kulingana na mapato ninayoyapata, ninachopata ninaridhika nacho. Nikipata shilingi 10,000 inatosha. Wanaonicheka na wenyewe wananicheka, ila na mimi huu ndo nimeshaona kitu cha kuniingizia hela chenye mapato madogo madogo.
Itakushangaza mtazamaji wa News Update Media, usafiri huu una faida kubwa sana kwa waendeshaji, wengine wakisema wanaendesha maisha yao na kuzihudumia familia zao. Wengine wameenda mbali zaidi kwa kuweza kujenga nyumba na kumiliki viwanja.
Jina naitwa Elias Sianteni, natokea mtaa wa Katoro. Nimekuja hapa Geita kutafuta hela. Mimi pamoja kutoka Katoro kuja hapa Geita mkoani hapa, nimepata moja ya faida yangu hapa kupitia hii baskeli yangu hii. Nimepata kubahatika mke na mtoto wawili, na nimebahatika kupata kiwanja tena kupitia hii baskeli. Ila wengine wanaweza ukimwambia kwamba nimepata kiwanja kwa kutumia hii baskeli, wanakataa kwa sababu biashara hawaijui kwamba naingiza kwa shilingi ngapi kwa kila siku.
Kwa jina naitwa Jafet Juma kutoka Katoro.
Jafet Juma kutoka Katoro, huu usafiri wa baiskeli wewe kama mwendeshaji unakupa faida kwa kiasi gani?
Huu usafiri wa baskeli huu kwa mimi nafsi yangu, kwanza moja ni na familia, kwa maana hiyo natafuta hela, ile hela ninayoipata pia na familia ina kula humo humo.
Hapa ni mkoani Geita, dhahabu zinapochanjwa na kusimikwa. Pengine unajiuliza ni kwa nini mtu hutamani kutumia usafiri wa baiskeli na si bodaboda, bajaji ama daladala. Na hawa ndio wananchi wakinieleza haya.
Kwa majina naitwa Twa Filipo Pius, ni mkazi wa hapa Geita. Mimi nashukuru sana kwa ujio wenu na kwa kutaka kujua ni kwa nini wengi tunapenda sana kupanda baiskeli na kuliko vyombo vingine kama bajaji na bodaboda. Na bado hapa bado kuna hasi za ruti ndogo ndogo. Mimi nafanya kupanda baiskeli kwa sababu baiskeli inatusaidia sana na inaturahisishia kufika mpaka nyumbani hata kama umechoka. Na maana hauna uwezo wa kufika nyumbani, inabidi daladala kufikisha mpaka wapi? Mpaka nyumbani. Lakini ukipanda bodaboda anakufikishia njiani, alafu haufiki nyumbani na unakuwa umechoka. Na pengine tunakipendea daladala, anapokufikisha mpaka nyumbani anakuwa kama mteja wa kudumu. Unakuwa unamuagiza kama ni mboga anafuata sokoni, unakuwa unamuagiza tu kwa simu. Kwa hiyo hapo unakuwa umerahisisha nini? Umerahisisha usafiri na upatikanaji wa bidhaa ambayo unaitaka mpaka ifike wapi? Nyumbani kwa bei ndogo.
Kwa majina anaitwa Heli Mohamed. Baskeli naipenda kwa sababu mbili, sawa. Kwanza ni bei nafuu, umeelewa? Alafu cha pili nafika mpaka chocho zote ambazo nazitaka mimi, tukunje hapa, tukunje hapa, tukunje hapa, tukunje hapa mpaka nyumbani mlangoni nafika. Ndio maana naipenda kwa sababu hiyo baskeli. Sababu ya pili, sawa, bei ni nafuu, umeelewa vizuri. Ni tofauti na bodaboda. Bodaboda ni nauli ni kubwa, buku si buku mbili kutoka hapa labda Shilabela si wapi namba ni 2000. Ila ukipanda baskeli hiyo daladala baskeli nauli inakuwa ni chini kidogo, 300 400 unaingia mpaka nyumbani. Watu tunapenda kwa sababu hiyo.
Hivyo ndivyo wakazi wa Geita wakiniambia ni kwa namna gani usafiri huu wa daladala, usafiri wa baiskeli ukiwanufaisha abiria na hata wale ambao wanamiliki na kufanya biashara hizo. Wameja kufuatilia News Update Media kutoka Geita, mimi ni Rashid Mlawa.